Usiinuke tena ukakome katika jina la Yesu. Ikiwa walikuwa wanafuatilia na nguvu za kichawi, mapepo na majini, leo vikakome katika jina la Yesu. Na Baba, wakazaliwe upya, wawe wako sasa na hata milele. Na kwa sababu Mwokozi wamekubali wewe, shuka mwenyewe uwabatize kwa mikono yako. Mimi nitawashika kwa mikono tu kama ishara, ila Kristo uliyewafia ukawafanye kwa viumbe vipya. Kwa Kristo Bwana Mwokozi wetu. Amen. Basi mashemasi tayari hapa.
Nimekombolewa na
Mashemasi tayari.
Sasa hivi nashindwa kupata
Kwa bei ya mauti yake, mimi mtoto wake. Kombolewa na kombolewa na damu. Mimi mwana wake kweli, kombolewa na furahi kupita.
Kwa kumpokea Kristo Bwana Mwokozi wa maisha yako, nami nakubatiza kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Amina.
Ni mtoto wake. Kombolewa na kombolewa na damu. Kombolewa, mimi mwana wake kweli. Nitamwona mfalme wangu katika uzuri wake, ambaye najifurahisha katika torati yake. Kombolewa
Nancy, kwa kumpokea Kristo Bwana Mwokozi wa maisha yako, nami nakubatiza kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amina.
Mimi mwana wake kweli, najua taji imewekwa mbinguni tayari kwangu. Muda kitambo atakuja, ili garipo liwepo. Kombolewa na kombolewa na damu. Kombolewa, mimi mwana wake kweli. Furaha gani na ushindi.
Esa, kwa kumpokea Kristo Bwana Mwokozi wa maisha yako, nakubatiza kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amina.
Baraka gani tena amani, nikimtegemea Yesu tu. Tegemea salama bila hatari. Tegemea Nikimtegemea Yesu tu, atakuwa karibu daima. Nikimtegemea Yesu tu, tegemea salama bila hatari, tegemea, tegemea Mwokozi Yesu.
Kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amina.
Salama bila hatari, tegemea, tegemea Mwokozi Yesu. Damu imebubujika ni ya Imanueli, wakioga kwenye taka, usafi wa kweli.
Alifa.
Usafi wa kweli, wakioga kwenye taka, usafi wa kweli.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Nimeeleza hapa kwa mujibu wa Biblia ubatizo maana yake nini, na kuna watu wengi hapa tunafikiri tulibatizwa, hatujawahi kubatizwa. Kama ulibatizwa ubatizo wowote zaidi ya huyu tangazo na kutangazia kwa mujibu wa Biblia, haujawahi kubatizwa. Na kama hujawahi kubatizwa, maana yake hujawahi kuzaliwa upya. Na kama hujawahi kuzaliwa upya, umepingana na agizo la Yesu linalosema kwamba mtu hata uona ufalme wa Mungu mpaka atakapozaliwa mara ya pili. Kwa hiyo ninakupatia shauri, nenda kasome Biblia, nenda ukajifunze, ukazaliwe upya, ili unaposubiri Yesu anapokuja mara ya pili uwe na uhakika kwamba umezaliwa upya. Wangapi wanaomba Mungu awasaidie siku moja na wenyewe wabatizwe ubatizo kama huu. Jehova Mungu wetu na Baba yetu, tunakushukuru kwa sababu umefanya kazi kwa utukufu wa jina lako. Watoto hawa tumewaleta kwako, wapatie ujasiri, wapatie ushindi katika sayari iliyoharibika. Kawashike kwa mkono wako wakati wa dhoruba, magonjwa na changamoto zisiwapate, nguvu yoyote ya hila ya Ibilisi wakaishinde, na wazazi wao wakabarikiwe wanapofurahia matunda ya watoto wao kuamini wewe. Baba, ukawasaidia hata wanapotafuta riziki ikapatikane, na wote walionyosha mkono kwamba siku moja Mungu wasaidie watimize agizo la kuzaliwa upya, ukawasaidie, ukawatunze, ukawahifadhi, ili siku moja wakafikie njozi yao. Hivi ndivyo tunavyoomba na kuamini kwa Kristo Bwana Mwokozi wetu. Amina. Bwana awabariki. Tumefikia mwisho.